Hana akili, kwa sababu akili ni roho.
But has no mind. Because mind is the spirit.
Na ukitaka kujua hiyo, kasome Isaya 11 mstari wa 2.
And if you want to know that, go and read Isaiah 11, verse 2.
Utapata spirit of understanding
You will get a roho ya ufahamu na roho ya maarifa.
and the spirit of knowledge. Ndio utajua kwamba sio ubongo.
That is where you understand that is not the brain.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Piga makofi na vigelegele.
Clap your hand for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu oye.
Jesus oye.
Tunaendelea.
We proceed.
Tuombe.
Let us pray.
Sema Bwana Yesu, asante kwa kunipa akili inayotoka kwako.
Say, Lord Jesus, thank you for giving me this mind that comes from you.
Asante Bwana Yesu, maana akili ni maarifa yanayotoka kwako.
Thank you, Lord Jesus, because mind is a knowledge that comes from you.
E Baba yangu, e Mungu wangu, nipo tayari kuitumia ile akili uliyeweka ndani yangu.
Oh my Father, oh my God, I am ready to use the mind that you impart in me.
Na saa hii Bwana Yesu, tunaenda kwenye kipindi kingine, nijalie pia niweze kuelewa na kutumika sawa sawa na utukufu wako katika jina la Yesu.
And now, Lord Jesus, we are going to another session. Grant me also to understand and to be used according to your glory. In the name of Jesus.
Hebu mwambie mwenzako, karibu tukae mtumishi.
Tell your neighbor, welcome and sit.
Mwambie mtumishi, karibu tukae.
Welcome the servant of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Muda wetu ni mchache, nitakimbia haraka haraka
We have fairly few minutes
kwa sababu kuna vitu vizuri tunataka tuvisikie
because we have something to hear
kutoka kwa dokta.
from doctor.
Piga makofi na vigelegele.
Clap your hand for the doctor.
Yaani wewe una akili kweli kweli, maana unafundishwa na mtu mwenye akili.
You have a mind. That's why you get a teaching from someone with a good mind.
Kwa lazima tuwe na akili. Kwa nini wewe unaitwa mtumishi? Hilo ndio swali langu
Why you are called a servant?
na ndio somo langu.
And that is my lesson.
Kwa nini wewe unaitwa mtumishi?
Why you have been called a servant?
Efatha tunasema kila mmoja anayeokoka ni mtumishi.
Efatha, we used to say everyone who is saved is a servant.
Sasa utumishi huu umetoka wapi?
Where does it come from?
Katika mpangilio wa kiungu,
In the system of God,
Mungu alipangilia katika kanisa
God arranging the church
pawepo na makundi manne
to have four groups
ambayo yatasimama kuifanya kazi ya Mungu.
that will stand to do the work of God.
Kundi la kwanza linaitwa special gift.
Kundi la kwanza ni karama maalum.
Yes, it's a special gift.
Ni karama maalum.
And under this special gift, we have apostles, prophets, evangelists, pastors, and the teachers.
Na chini ya karama maalum tunao mitume, tunao manabii, tunao wainjilisti, tunao wachungaji na waalimu.
This is the group number one.
Hili ni kundi namba moja.
The main purpose of this group
Kusudi la kundi hili
is to equip God's people.
ni kuandaa watu wa Mungu.
Is to equip God's people.
Hili ni kuandaa watu wa Mungu.
Nipunguzie mwangwi kidogo huko. Mwangwi. Fundi mitambo huko nipunguzie mwangwi. And the second group
Na kundi la pili
is a speaking gift.
ni karama za kunena.
Is a speaking gift.
Ni karama za kunena.
Nitafundisha leo, sitahubiri. Leo nafundisha.
I will teach today, I will not preach.
Kwa jiandae kuandika.
So prepare to write.
So group number 2 is a speaking gift.
Kundi la pili ni karama za kunena.
Under this speaking gift,
Kwenye karama za kunena
we have a prophet,
tunalo neno la unabii,
teacher,
walimu,
exhortation,
kuinua,
word of wisdom,
neno la hekima na neno la maarifa.
and the word of knowledge. I repeat.
Ninarudia,
Under the speaking gift,
chini ya karama za kunena tunao unabii, sio nabii,
we have a prophet, not a prophet, because a prophet is there in a special gift,
kwa sababu nabii yupo kwenye kundi maalum la huduma tano, lakini unabii hii yenyewe ni karama.
but a prophet is a gift. Prophet is the office.
Nabii ni ofisi.
Under this speaking gift, there is a prophet, teaching, exhortation,
Chini ya karama za kunena kuna unabii, kuna ualimu, kuna kuinua, neno la hekima na neno la maarifa.
word of wisdom, and the word of knowledge. Then he appoints a serving gift.
Kisha
Number three.
Alichagua karama za kutumika.
Number three is the serving gift.
Namba 3, karama za kutumika.
Under this, there is serving, helping, leadership, administration, giving, showing the mercy, discerning the spirit, faith and hospitality.
Chini ya karama za kutumika kuna kutumikia, kuna masaidiano, kuna uongozi, kuna utawala, kuna kutoa na kuhuruma na kupambanua roho. Hapo kuna imani na ukarimu.
Can I repeat?
Ninaweza nikarudia.
Under this, we have a serving, helping, leadership,
Chini ya hizi tunayo kutumika, kuna masaidiano, kuna uongozi, kuna utawala, kuna kutoa, kuonyesha huruma, kupambanua roho, imani na ukarimu.
administration, giving, showing the mercy, discerning the spirit, faith and hospitality. For which purpose?
Kwa ajili ya kusudi lipi?
To enable God's work.
Kuiwezesha kazi ya Mungu.
That is the purpose.
Hilo ndilo kusudi.
And the last, number 4, is a sign gift.
Na ya mwisho, namba 4, ni karama za ishara.
Sign gift.
Karama za ishara.
Under this, there is a tongue,
Chini ya karama za ishara, kwenye kundi hili kuna kunena kwa lugha,
interpretation of tongue,
kuna kutafsiri lugha,
miracle, and healing.
kuna miujiza na karama za kuponya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Baada ya kumaliza hayo sasa,
After mentioning all those,
ndio tukasema sisi wote ni watumishi.
that is where we call ourselves as servants.
Sasa ninachotaka kwenda kuelezea hapa, nitaelezea kwenye eneo la serving gift,
What I want to explain here, I will explain about serving gifts.
karama za kutumika.
A serving gifts.
Ndio maana kila mtu anaitwa ni mtumishi.
That is why each one of us is called a servant.
Kwa nini wewe umeitwa mtumishi?
Why a servant?
Ni kwa sababu upo kwenye kundi
It is you are in a group
ambalo Mungu ameliweka ndani ya kanisa.
that God imparts in a church.
Kwa wewe haupo kwa bahati mbaya, umewekwa ili utumike.
You are not in vain. You have been here to serve.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu oye.
Jesus oye.
Why this group are founded in the church? Why this group is there in the church?
Kwa nini kundi hili lipo kanisani?
The purpose is
Kusudi ni kwamba
to provide the structure, organization, and the support of the spiritual. To provide the structure,
kutoa muundo,
organization, and the supporting.
ushirika na masaidiano.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
So, in serving gift,
Kwa hiyo katika karama za kutumika,
in serving gift,
katika karama za kutumika,
Bwana Yesu asifiwe sana.
praise the Lord,
Tunayo karama inayoitwa karama ya uongozi.
we have leadership.
Tuna karama inaitwa uongozi.
There is a gift called a leadership.
Ukisoma ile Warumi 12 mstari wa 6 na mstari wa 8 utapata picha.
If you read in Romans 12, 6 to 8,
So leadership
hivyo uongozi
is a gift.
ni karama.
The leadership is a ability to set the goal according to the God purpose.
Come again.
Leadership is the ability to set the goals according to the God purpose.
Uongozi ni uwezo wa kuweka malengo sawasawa na kusudi la Mungu.
Kwa viongozi wamewekwa ndani ya kanisa
Leaders have been appointed in a church
ili watengeneze malengo na yale malengo yaweze kufikia kusudi la kiungu ili kazi ya Mungu iweze kufanyika.
to set a goals, and those goals to reach the purpose of God, for the work of God to be done.
Lakini kwa nini uongozi huo?
But why leadership?
Ni kwa ajili pia ya kutoa mawasiliano
It is to give a communication
ili mchungaji ajue jinsi gani ya kuwasiliana na viongozi wake, na katibu, mhasibu, maaskofu.
for the pastor to know how to communicate with the leaders, with the secretary, with the treasurer, bishops,
Lakini pia huyo huyo askofu ajue namna gani ya kuwasiliana na watu wake.
but also bishop to know how to communicate with his people.
Kwa unahitaji roho ya uongozi.
You need the spirit of leadership.
The person who have the gift of leadership,
Yeye mwenye karama ya uongozi anawashawishi au kuwavutia watu, anawavutia watu
he motivate people, he leads people to accomplish their goals.
ili kutimiliza malengo yao.
Kwa wewe umeitwa mtumishi ili Kazi ya Mungu ikamilike kupitia wewe.
You have been called a servant For the work of God to be perfect by you.
Wewe ni kiongozi, upo ndani ya kanisa.
You are the leader. You are in the church.
Lazima yale malengo yaliyowekwa ndani ya kanisa yatimilike kupitia wewe.
Those goals that have been set in the church must be achieved through you.
Hello?
Hello.
Efatha tuna malengo.
Efatha, we have our goals.
Tumewekewa target kwamba Ruvuma mwaka unapoisha tufike kwenye level fulani ya mapato ya kuokoa watu.
We have our target. That Ruvuma, when the year comes to an end, let us reach to this level of the revenue of saving people.
Sasa nini kinafanyika?
Now, what will be done?
Manake viongozi tunatengeneza malengo.
The leaders, we set the goals.
Tukitengeneza hayo malengo, tunayaleta kwenu, tunayasimamia.
When we set our goals, we bring to you and we stand.
Wewe ni mtumishi, lazima utumike kwenye nafasi yako ili yale malengo yaweze kutimika.
You are the servant. You must serve in your position for the goals to be achieved.
Mimi siwezi nikiwa peke yangu, katibu hawezi akiwa peke yake, lakini wote tukiungana tunaweza, na ndipo hapo utumishi wetu unakuwa na maana.
I cannot do it myself, but you cannot do it yourself. But if we communicate, we can do it together. That is where there is our servanthood have a meaning for.
Ndipo hapo tunaitwa watumishi.
That is where we call the servant.
Ndio maana Mungu akaleta uongozi ndani ya kanisa.
That is why God appointed leaders in the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na uongozi ndani ya kanisa kibibilia unaanza kupimwa kuanzia nyumbani kwako.
And leaders in the church, biblical, started to be hindered from your household.
Familia yako imekaaje?
How is your family?
Mahusiano yako kati ya wewe na mke wako.
How is your relationship with you?
Usije ukahubiri hapa ukasema haleluya haleluya, wakati nyumbani kwako kuna vurugu.
Cheer and say hallelujah. While your home, there is a quarrels.
Hatuhitaji kuwa waigizaji kanisani, tunahitaji tuwe wa kweli ndani ya kanisa.
We don't to act at the church. We need to be real in the church.
Kwa tukiwa viongozi kanisani, lazima pia tuwe viongozi nyumbani kwetu.
When you are the leader in the church, we have to be the leader in the house as well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu oye.
Jesus oye.
Kwa kalama ya utumishi
The gift of leadership
ipo pale kwa ajili ya kutumika na kuwahudumia watu.
is there to serve and to minister to people.
Kwa nini unaitwa mtumishi?
Why you are called a servant?
Mtumishi sio bosi.
A servant is not a boss.
Mtumishi ni mtumikaji, ana watu wanaowatumikia.
A servant is the one who serves for those who are he serving.
Kwa lazima ujue mimi natakiwa nitumike.
So you must know I supposed to serve.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
Do you understand, servant of Savior?
Tutapata kuona
We get to see
kwenye Biblia tunajifunza viongozi wakubwa.
in the Bible, we learn major leaders.
Tuna Musa, Joshua na Daudi.
We have Moses, Joshua, and David.
Hawa ni viongozi wameonyesha namna gani walivyoongoza watu na kazi ikaleta matokeo mazuri.
These are the leaders who showed how they lead people and the work to bring the outcomes.
Kwa ukitaka kujifunza uongozi bora,
If you want to learn a better leadership, learn through these servants, Moses, Joshua, and David.
jifunze kupitia watumishi hawa Musa, Joshua na Davidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Naeleweka watumishi wa Mwokozi?
Do you understand?
Yesu oye.
Jesus oye.
Lakini watumishi wengine waliotumika vizuri, tunaye Nehemia, tunaye Ezra, lakini tunaye Peter.
Other servants who are the leaders, we have Jeremiah, we have Esther, and we have Petro.
Wewe ni mtumishi, lazima tuonyeshe utumishi wetu.
You are the servant. You have to show your servanthood.
Umepewa uaskofu,
You have been given a bishop position.
lazima tuone pale kwenye uaskofu wako kuna kitu kimefanyika.
We have to see in your bishop what you are doing.
Wewe umepewa kuwa mwinjilisti, tuone pale unafanya kazi ya uinjilisti.
You have been given to be an evangelist. We want to do, you do the work of an evangelist.
Hello?
Hello.
Sio tunakupa kundi la watu,
We don't give you a multitude of people, and we give you 50 people.
tumekupa watu 50. Tukija baada ya siku kadhaa kuangalia, tunakuta una watu 30.
After some days, we come back. We found you with the only 30 people.
Hapo kunakuwa kuna maswali ya uongozi wako.
That will be the questions over your leadership.
Kiongozi mzuri ni yule anayeongoza na kuongeza idadi ya watu.
Any good leadership is the one who leads and to add the number of his people.
Hebu twende tukaongeze idadi ya watu kwenye maeneo yetu.
Let's go and add the number of our people.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Clap your hand for Jesus.
Katika kalama za kutumika,
In the shift of serving,
namba 2, Mungu aliweka administration.
God put utawala.
Wakorinto wa kwanza 12:28. Tusome hapo.
1 Corinthians
Yes.
12, 28.
28, yes.
Anasema na Mungu ameweka wengine katika kanisa.
Ndio.
Wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu waalimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za ruha.
Na masaidiano na maongozi. Yes. Kwenye Biblia yangu ya Kiingereza inasema, and God has set some in the church. The first is apostle, second the prophets, third teachers, after the miracle, then the gift of healing, helping and the government. Hello?
Amen.
Sasa hii government ndipo inaingia kwenye administration. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunapoongelea serikali ndo tunaongelea utawala.
Yes. Tukizungumza serikali iliyoko pale kanisani kwako ni ule utawala wako.
When we speak about the government at your church, that is your administration.
Kwa Mungu ameweka utawala katika kanisa ili waweze kutawala na kuongoza vizuri.
God put administration at the church to rule and to lead in a good way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
Do you understand, servant of Savior?
So the gift of government
Hivyo karama ya utawala
is the ability to give direction,
ni ule uwezo wa kutoa mwongozo au uelekeo,
to organize,
kukusanya
and to make a decision on behalf of God.
na kufanya maamuzi kwa niaba ya Mungu.
Sio kwa niaba yako wewe.
Not on your own behalf.
Mimi ni mchungaji, niko hapa.
I am the pastor, I'm here.
Nisifanye maamuzi kwa niaba yangu mimi.
I should not make decision for my own.
Nifanye maamuzi kwa niaba ya kanisa.
To make decision for the sake of the church.
Hello?
Hallelujah.
Sijui mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
Do you understand?
Amen.
Amen.
Kwa nafasi tuliyopewa kama watawala, kama viongozi ndani ya kanisa, ni ili
The position that we get as an administration and leaders in the church, it is
tuhakikishe kwamba kanisa halitikisiki.
to make sure the church, it is unshakable.
Kanisa likitikisika, administration inahusika.
When the church is shaking, the administration is concerned.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wachungaji mnanielewa?
Pastors, are you there?
Unafahamu kwamba wewe ni administration.
Do you understand? Wewe ni utawala.
Upo kwenye kundi la utawala.
You are in the group of administration.
Ili mambo yakae vizuri,
For the things to be in order, the administrators must be organized.
lazima utawala ukae vizuri. Na mtawala
An administrator
ni anayeongoza.
is someone who leads.
Maongozi yako pale kituoni kwako ndio yanayoleta matokeo mazuri.
You are leading at your center. That is what it gives an outcome.
Hii kalama ya utawala
This shift of administration
ni sawa na kiongozi pilot wa ndege
is like a pilot in a plane or a captain in a ship, carried people in a ship.
au nahodha wa meli. Ndani yake amebeba watu, ndani yake amebeba mizigo ya watu.
Inside carried the people's luggages.
Anatakiwa meli aiongoze vizuri,
Supposed to control the ship
halo, ili mizigo ya watu ifike salama, lakini na wale watu wafike salama.
for the people's packages to reach safe and the people in the ship.
Sasa yule yeye ndiyo mtawala anayehakikisha kwamba hapa kuna mlima, natakiwa niipindishe meli.
He is the administrator who makes sure these are the hill. I have to go aside.
Hapa kuna bonde, hapa kuna mawimbi, nitumieje compass direction kuongoza meli?
These are the hill. This is the waves. How can I use compass to lead the ship?
Kwa hiyo ni kalama ambazo Mungu ameziweka ndani ya kanisa ili kanisa liweze kukua.
That is the gift that God imparts in the church for the church to grow.
Kwa wewe uko kwenye nafasi ya utawala,
You are in an administration.
wewe upo kwenye nafasi fulani, nafasi yako inahitaji matokeo chanya.
You are in a certain position. Your position requires a positive outcome.
Kwa lazima ujue namna ya kuongoza watu.
So you must know how to lead your people.
Haupo hapo kwa bahati mbaya.
You're not here in vain.
Mungu amekuamini, Mungu ameniamini.
God accepts you. He accepts me too.
Kazi yoyote ikiharibika
Any work which has been destroyed, you will give an account.
utaitolea hesabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu akawauliza wanafunzi wake,
Then Jesus asked the disciples, why do they call me at the street?
hivi uko mtaani wananiita mimi ni nani? Wananiita mimi ni nani?
How do they recognize me?
Jambazi,
Is it a hooligan?
muhuni muhuni fulani, au wananiita nani?
Someone who is not right? How do they call me?
Alijifanyia evaluation.
He evaluated himself.
Kiongozi aliye bora ni yule anakubali kukosolewa na anayejikosoa.
A good leader, he is the one who can evaluate himself to be collected.
Hello?
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi? Kwa lazima tujue kwamba hivi hapa ninaenda au siendi, na ni kitu gani kisababisha mimi nisiende, na nini nifanye ili kazi ya Mungu iende.
So we must know that am I moving or not? And what caused not to move? And what to do for the work to move on?
Kwa lazima tufikirie kama kanisa.
So we must think at the church.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Yesu oye!
Jesus oye.
Yesu oye!
Jesus oye.
Kiongozi yoyote au mtumishi yoyote lazima au ana imani
Any leader or any servant must have a faith
ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele.
for the work to move on.
Kwa sababu chochote utakachokifanya ndani ya kanisa,
Because anything you conduct in the church
kama usipokuwa na imani, ni ngumu kuyaona matokeo.
without faith, it is hard to see the results.
Kwa nini imani?
Why faith?
The person who have the faith
Yeye mwenye imani
have a confidence
ana ujasiri
and a trust.
na kuamini.
Yeyote ambaye ana imani ana ujasiri, lakini pia analo tumaini.
Anyone with a faith has confidence, but also has the trust.
Biblia inasema pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu.
The Bible says without faith you cannot please God.
Kuna wakati unaweza ukapewa jukumu,
There is a time you can be given a responsibility.
wewe ni kiongozi.
You are the leader.
Tunasema kwa mfano, Namtumbo tunataka kwenye kusanyiko
We say for instance, in a gathering from Namtumbo, we wanted to bring 150 people to see in a gathering.
utuletee watu 150 tuwaone kwenye kusanyiko. Hello?
Hello.
Mbinga tunataka utuletee watu 200 tuwaone kwenye kusanyiko.
And Mbinga, we want to bring 200 people in the great gathering.
Kama huna imani,
If you don't have faith,
utaanza kuona kwamba ile swala ni ngumu.
you start to see that it is hard.
Sasa kiongozi ukishakosa imani, kazi inakuwa ngumu pale pale.
If you lack a faith as the leader, the work will be tough instantly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa lazima uamini kwamba inawezekana.
So you must believe it is possible.
Imani ni kuondoka nje ya mazingira unayoyaona
Faith, it is to get out of the surrounding and to enter in a realm
na kuingia kwenye ulimwengu wa vitu ambavyo una uhakika vipo.
of the things which you have assurance.
Biblia inasema imani ni kuwa na hakika
The Bible said the faith is to have an assurance of the unexpected, but they are not exist.
ya mambo yanayotarajiwa, lakini hapa hayapo, lakini unayatarajia na unaamini kwamba yanaenda kuwa.
But you expect and you believe they shall come to pass.
Mtu mwenye imani ni mtu hatakiwi kuwa na mashaka.
The one of faith has no doubt.
Ukishakuwa na mashaka, imani yako haipo.
If you have doubt, you have no faith.
Kwa kama viongozi, kama watumishi wa Mungu, ili kazi iweze kukamilishwa, tuweze kuikamilisha, lazima tuwe na imani.
So are the leaders, are the servant of God, for the work to be perfect, for you to perfect the work, we must have the faith.
Lazima tuwe na imani.
We need to have the faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu oye.
Jesus oye.
The faith gives assurance.
Imani inatupa uhakika.
Sasa muulize mwenzako, uhakika unaupata wapi?
Then ask your fellow, where do you get that assurance?
Uhakika unaupata kwenye zile ahadi za Mungu.
You get an assurance to the promises of God.
Chochote kile Mungu alichokiahidi
Anything that promised by God and you believed shall come to pass.
ukakiamini kinaenda kuwa. Yesu alisema, mimi nimeifanya hii kazi, lakini ninyi mnaweza mkafanya hata zaidi yangu mimi.
And Jesus said, I did this work, but you can do more than I did.
Mnaweza mkafanya makubwa.
You can do mighty things.
Ukiamini kwamba unaweza kufanya mambo makubwa, ukiamini kwamba unaweza ukakusanya watu zaidi ya wale ulionao, pale umejenga imani na iko ndani ya ahadi za kiungu, lazima itimie kwako.
If you believe you can do mighty things, you can collect more people than you have. You build your faith, and it is in the promise of God. It shall come to pass.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Yesu oye.
Jesus oye.
Yesu oye.
Jesus oye.
Kwa sababu imani
Because faith
ni kuamini vitu vikubwa ambavyo viko nje ya uwezo wa kibinadamu.
is to believe great things which is out of human nature.
Maana yake ili uwe na imani lazima uingie kwenye mamlaka za kiungu.
For you to have faith, you must enter in a God authorities.
Usiamini unavyoviona.
Not to believe in what you see.
Imani haipo katika vitu unavyoviona.
Faith is not in what you see.
Imani ipo kwenye vitu ambavyo havionekani.
Faith is in invisible things, but you have assurance that they exist and you can partake.
lakini una uhakika vipo na unaweza ukavipata. Kwa sisi kama viongozi tunapopewa maagizo tuamini kwamba inawezekana
So as the leader, when given instructions, let us understand that it is possible and believe no one can stop.
na tuamini kwamba hakuna awezaye kuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
The faith is to believe in impossibility.
Imani ni kuamini katika yanayoshindikana.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Kwa mfano,
For instance,
ukiamini kwamba unaweza ukapata milioni 20,
if you believe you can get 20 million,
unaweza ukamiliki milioni 100, usiangalie ulikozaliwa, usiangalie ulikotoka, usiangalie maisha unayoishi sasa hivi.
you can possess 100 million. Don't look at where you have been born. Don't look at where you came from. Don't look at the life that you live.
We amini kwamba inawezekana, afu kaa kwenye hiyo nafasi.
You just believe it is possible. Then dwell in a position.
Lakini neno la Mungu linasema
But the word of God says
kuna watu walionyesha imani
there is the people showed faith
na wakampendeza Mungu.
and it pleased God.
Wa kwanza alikuwa ni Ibrahimu, alionyesha imani kubwa sana
And one of them was Abraham. He showed a bigger faith and his servanthood was bigger.
na utumishi wake ukawa mkubwa. Ukisoma Warumi 4:16 hadi 21.
When you read Romans 4:16 to 21.
Lakini mtu wa pili ni Stefano.
And the second is Stephen.
Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 8.
Acts 6:5 to 8.
Tujifunze kwenye hao watumishi.
There are slain from these servants.
Lakini mtu mwingine ni Barnaba.
But another one was Barnabas.
Katika Matendo ya Mitume hiyo 11:22 hadi 24.
In Acts 11:21 to 24.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini mtu mwingine ni Paulo.
Another person was Paul.
Alionyesha namna gani ya kazi yake.
He showed the way of his work.
Ukisoma Matendo ya Mitume 27.
Act 27.
Sasa sisi watumishi wa Mungu tunatakiwa tuibebe imani na tuamini kwamba kila kitu kinawezekana.
As the servant of God, we're supposed to carry faith and to believe everything is possible.
Imani imegawanyika katika makundi matatu.
Faith divided into three areas.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu oye.
Jesus oye.
Kuna watu wenye imani haba
There is those of little faith
na kuna watu ambao hawana imani kabisa
and those with no faith
na kuna watu wenye imani kubwa.
and those with big faith.
Yesu aliwahudumia watu wote
And Jesus ministered to all and teach to all.
na aliwafundisha watu wote. Wenye imani ndogo, utaenda kusoma Mathayo 6:30.
With a little faith, you got Matthew 6:30.
Wenye hawana imani kabisa, utasoma Mathayo 17 mstari wa 17.
With no faith, Matthew 17:17.
Lakini wenye imani iliyo kubwa, utasoma Mathayo 8 na ule mstari wa 10.
With a bigger faith, you will lead Matthew 8:10.
Wote Yesu aliwahudumia.
Jesus ministered to all.
Kwa wewe kama kiongozi, wewe kama mtumishi, tambua kwamba mchungaji katika kanisa lako kuna watu wana imani kubwa, kuna watu wana imani ndogo ndogo, na kuna wengine hawana kabisa.
As the leader, as the servant, you have to know, a pastor in your church, there is the people with the bigger faith. There are those of little faith and those who have no faith.
Kwa wewe kama kiongozi lazima ujue kuwajengea wote imani.
As a leader, you must know to edify faith to all.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
Do you understand, servant of Savior?
Kwa hayo mambo yote Mungu ameyaweka ili kuhakikisha kazi ya Mungu inafanyika.
All the things God puts to make the word of God be done.
Na kazi ya Mungu inafanyikaje?
How the work of God will be done.
Ni mimi na wewe kuchukua nafasi zetu.
It is you and I to stand in our position.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usifurahie kuitwa mtumishi wakati hatuoni matokeo ya utumishi wako.
Don't rejoice to be called a servant while you don't see the outcome of your position.
Usifurahie kuitwa mchungaji hatuoni matokeo ya uchungaji wako.
Don't rejoice to be called a pastor while we don't see the outcome of your pastorship.
Usifurahie kuitwa askofu hatuoni matokeo ya uaskofu wako.
Don't rejoice to be called a bishop while we don't see the outcome of your position.
Upo ndani ya kanisa
You are in the church
ili kazi ya Mungu ifanyike.
for the work of God to be done.
Na kwa nini Mungu amekuokoa?
And why God saved you?
Amekuamini kwamba unaweza.
He believed that you can.
Ni wangapi ambao hawajaokolewa?
How many of people are not saved?
Wapo watu wengi ambao hawajaokolewa.
Many people are not saved.
Lakini kwa nini wewe Mungu amekuweka?
But why he saved you?
Ni ili uwasaidie hao ambao hawajaokolewa, lakini pia uwasaidie hao waliookolewa wako ndani kupitia maongozi yetu na utumishi wetu.
It is for you to assist those who are unsaved. But with these who are saved through our leading and our servanthood.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema Bwana Yesu, nisaidie katika utumishi wangu.
Say Lord Jesus, help me my servanthood.
Biblia inasema kila mmoja atatoa hesabu
The Bible says everyone will give an account
ya utumishi wake.
of his position.
Umetumikaje na watu?
How you saved people.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnanisikia wachungaji?
Do you understand, Pastor?
Maaskofu mnanisikia?
Bishop, are you there?
Hebu weka mipango.
Put a plan.
Weka mifumo yako vizuri.
Put your system organized.
Tukija kwenye eneo lako la zoni, tuone kuna kitu kimefanyika.
When we come to an area, we want to see something has been done.
Tukija kwenye kituo chako,
When we come to your center,
tuone kuna mabadiliko.
we want to see change.
Yesu.
Jesus.
Wachungaji, Bwana Yesu asifiwe sana.
Pastors, praise the Lord.
Mimi siku zote mkija basi mnakuta kuna mabadiliko.
When you come, you always see change.
Yaani kila nikiwaita hapa, mnakuta kuna nini?
Whenever I call you,
Mabadiliko.
you see changes.
Amkuti niko pale pale.
You don't see me remain the same.
Kuna kitu nakiongeza.
I defy something.
Ndivyo tumeitwa tufanye kazi inayopimika na inayoonekana.
That is what you have been called for. That is measurable and be seen.
Afadhali umenielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Umeaminiwa kwenye hilo eneo.
You have been trusted in an area.
Fika pale, angalia mazingira yale.
Look at the circumstance of the area.
Sasa yale mazingira yasikuhubirie.
Then don't let the circumstance to preach to you.
Amini kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu na ninaweza kufanya kupitia haya mazingira.
Believe I am the servant of God. And I'm able to do more than the circumstance.
Ninaweza kuonyesha matokeo chanya kupitia haya mazingira.
I can show the result through the same circumstance.
Kwa lazima haya mazingira niyatiishe.
So the circumstance must subdue.
Mtumishi wa Mungu aliyetoka amesema, lazima uitumie akili.
A man of God said, you must use your mind.
Lazima utumie nini? Akili.
You must use your mind.
Kufikiria kufanya vitu ambavyo vilete tija katika ufalme wa Mungu.
To do things which are profitable in the kingdom of God doesn't require an anointing.
Havihitaji tu upako. Vinahitaji ukae chini, ufikirie, ujue nitamwita nani, nitaongea naye vipi, hadi aweze kuisapoti kazi ya Mungu.
You need to sit down, to meditate, to know whom you will call, what to speak, to support the work of God.
Sasa hapo ni mahusiano yako wewe na waumini wako.
That is where you need to have a relationship with your member.
Ni mahusiano yako wewe na kiongozi na viongozi wako.
The relationship with the leaders.
Kwa sisi kama watumishi wa Mungu, lazima kwanza tuwe na mahusiano mazuri na Mungu.
As the servant of God, first of all, we must have a good relationship with God.
Tukimaliza kuwa na mahusiano na Mungu, na mazuri na Mungu, na haya mahusiano mazuri na Mungu yanakuja kwa kuomba, kusoma neno, kufunga na kutafakari.
When we have a relationship with God, and the relationship with God we come by praying, reading the word of God, and fasting, and meditating the word.
Mnanielewa watumishi wa Mungu?
Do you understand?
Ukimaliza kutengeneza mahusiano na Mungu,
After make up your relationship with God,
rudi utengeneze mahusiano na unaowaongoza.
and make good relationship with those whom you lead.
Tengeneza mahusiano
Create a relationship
kati yako wewe na katibu wako, kati yako wewe na mhasibu wako, kati yako wewe na maaskofu wako, kati yako wewe na wale wanaokuzunguka.
between you and your secretary, between you and your treasurer, between you and your bishop, between you and those who surround you.
Ndipo unaweza ukaleta matokeo.
That is where you can bring the result.
Kwa sababu ukiwa wewe kama wewe huwezi kuleta matokeo.
Because if you remain alone, no result.
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
Do you understand?
Usikalie kwenye kuomba wakati mahusiano yako wewe na viongozi wako hayapo sawa.
Don't remain in a prayer while you are not well related with your leaders.
Utumishi wako hauwezi kupimika.
Your servanthood cannot be measured.
Ukimaliza, hebu wakati mwingine taka kujua wale unaowaongoza wanakuzungumziaje wewe,
If you done, sometimes desire to know how the one whom you lead, they speak about, how they see you.
wanakuonaje wewe, wanaona kuna kitu kinatokea kwako,
They see something appear from you.
kuna mahusiano yako kati ya wewe
There is a relationship between you and your leaders.
na viongozi wako. Lakini kuna mahusiano kati ya unaowaongoza waumini wako na wewe.
And also there is a relationship between those whom you lead and yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Naeleweka watumishi wa Mwokozi?
Do you understand, servant of Savior?
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
Do you understand?
Ukimaliza hapo,
If you down there,
angalia mahusiano yako
look at your relationship
kati yako wewe na jamii inayokuzunguka.
between you and the surrounding society.
Jamii yako inayokuzunguka ambao hawapo kanisani,
The surrounding society that are not your member.
mahusiano yenu yako vipi?
What is your relationship?
Yako vipi?
What is your relationship?
Hello?
Hello.
Hello? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hao wanaokuzunguka
Those who surround you,
ambao hawajafanikiwa kuja kanisani kwako,
they didn't make it to the church.
wanakuzungumziaje?
How they speak about you.
Wanakuonaje kama mchungaji?
How they see you as the pastor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Utumishi wetu lazima ujengwe katika maongozi mazuri.
Our servanthood must be edified in a good way.
Lakini kitu cha mwisho nataka kumalizia,
But the last thing I want to finish with,
ili kazi ya Mungu iweze kwenda vizuri, mahusiano yako na viongozi wako wa juu.
for the work to go well, your relationship and with your above leaders.
Kila mtu aliyewekwa kwenye nafasi
Anyone who has been appointed in a position, there is someone above you.
ana mtu aliyeko juu yake. Wewe kuna mtu yuko juu yako.
You have someone above your position.
Mimi kuna mtu yuko juu yangu.
I have someone above my position.
Na yule aliyeniweka kuna mtu yuko juu yake.
And the one who appointed me, there is someone above him.
Ambaye yuko juu ya wote
And the one who is above all is God.
ni Mungu. Ambaye yuko juu ya watu wote, ya huduma zote, ya huduma zote ni Yesu.
The one who is above all people, of the all ministry is Jesus.
Ambaye yuko juu ya karama zote ni Roho Mtakatifu.
Above all gifts is the Holy Ghost.
Maana yake ni kwamba usipokuwa na mahusiano mazuri na aliyeko juu yako,
That means if you don't have a good relationship with the one above you,
aliyeko juu yako
the one who is above you
amepewa mamlaka ya kuwa juu yako,
has given authority to be above you.
Hajajipa yeye, ila ni Mungu amemweka awe mahali hapo, ili mimi niweze kuhakikisha vitu vinawekwa hapa Ruvuma vizuri,
Not appoint himself or herself, but God appointed them to be upon For you to make sure things are moving.
lazima yule mwenye mamlaka aliyoko juu yangu
So the one who is above me, to have a good relationship with him.
niwe na mahusiano naye vizuri, ndipo ile mamlaka na mimi naweza nikaitiisha huku chini.
That is where I can partake and subdue. Here I am.
Ukikosa kuwa na mahusiano yako mazuri na aliyeko juu yako, kazi hiyo haiwezi kwenda vizuri.
If you lack having a relationship with the one who is above you, that way cannot go well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana unaona pale katika ule mtiririko, wa kwanza amemweka mtume, wa pili nabii, wakafuata wengine mpaka huduma zingine.
That is why in that length, the one is apostle, and another is a prophet, and the rest are followed to the ministries.
Kwa nini hajaweka zigizaga?
Why not zigzag?
Amejua
He knew
kuzipangilia zile mamlaka.
how to arrange the authorities.
Kwa hiyo utumishi wetu lazima uwe na matokeo chanya katika namna ya kutumika kwa kuiangalia mahusiano.
So our ministry must have a positive outcome in how we serve by looking our relationships.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sio unakuwa mpole kanisani, lakini ukienda mtaani majirani hawakutaki tena.
Not you became calm in the church, but in the streets, even neighbors don't want you.
Wanakuona katili, msumbufu.
They saw you cruel and very stubborn.
Hello? Wanakuona ni mtu ambaye wanajiuliza hivi kweli ameokoka huyu kama hajaokoka?
They ask themselves, is it born again or not?
Lazima tuwe na mahusiano mazuri na watu wote.
We must have a good relationship with all people.
Tujihusishe na matukio mengine ya kijamii.
To cooperate in a social events.
Ndio maana ndani ya kanisa tuna viongozi wa jamii.
That's why in a church, we have leaders of society, social.
Kwa nini haya tumeyaruhusu ndani ya Efatha?
Why we are allowed in the church?
Kwa sababu kuna maisha.
Because there is a life.
Hebu mwambie mwenzako hivi,
Then tell your neighbor,
kuna maisha ya madhabahuni,
there is a life at the altar,
kuna maisha ya kanisani.
and there is a life in the church.
Ukitoka hapa kanisani, kuna maisha mengine huko.
And when you get out of the church, there is another life out there.
Kwa lazima ujue kutumika na maisha ya kanisani na maisha nje ya kanisa.
So you must know how to serve in a church and how out of the church.
Kanisani utakutana na waumini, utakutana na wapendwa.
Here you encounter servants. You meet the members of the church.
Hapa nikisema piga makofi, mnapiga makofi, si ndio?
When I say clap your hand, you clap.
Nikisema simama, mnafanyaje?
When I say stand, you stand.
Mnasimama. Aya, nenda mtaani useme piga makofi.
But just go there and tell them to clap.
Nenda mtaani waambie haya, kaeni chini, simameni.
Tell them to sit down and stand.
Kwa lazima wewe kama mtumishi jua una maisha ambayo yanasomeka ndani ya kanisa, lakini una maisha yanasomeka nje ya kanisa.
As the servant of God, you have the life in church, but there is life out of the church.
Sasa maisha yote yanatakiwa yawe kwa kusudi la kiungu, yahubirie watu.
All life has to be by the purpose of God to preach to people.
Paulo anasema hivi, nilipoenda kwa wasomi nilionyesha elimu yangu,
Then Paul said, when I go to the intellectual, I show my education.
nilipoenda kwa wajinga nijifanya kama mjinga na mimi,
When I go to the stupid, I acted like a stupid.
nilipoenda kwa watu wa chini nijifanya mimi ni mtu wa chini, kwa kusudi ili wale watu waingie ndani ya kanisa waweze kuvutiwa na utumishi wangu.
When I go to the low people, I acted like a low people. For them to come to church, to be attracted to my servant.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
Do you understand?
Kwa lazima tujue kujua kwamba hapa mimi ni mtumishi wa Mungu, ninawezaje kuutumia utumishi wangu kuungana na hawa watu ili hawa wavutiwe na mimi ili niweze kuwaingiza ndani ya kanisa.
So we must know here, I am servant of God. How can I use my position to communicate with others so that they can be attracted with me, so that they can be saved?
Kuna mtu mwingine ukienda kumhubiria,
When you go to preach to another people, you testify them to come to church.
unamshuhudiaje kanisani? Akiangalia mfumo wako wa maisha
When they are looking your life system,
anasema sasa kama utumishi ndio huu, ninawezaje kuja kwako?
he says, if this is the servanthood, how can I come to your church?
Kuna mtumishi mmoja
One of the servants,
nilimkuta anakaa kwenye vijiwe vya kahawa.
I found in a coffee hut
Kakaa kwenye vijiwe vya kahawa anakunywa kahawa na wale wa mtaani, anagonga nao.
and drinking coffee with those of streets and high five.
Nikamuuliza kusudi la wewe kuwa pale ni nini?
Then I asked, what the purpose for you to be there?
Anambia anapoteza muda.
He said, I waste my time.
Hayuko pale kwa ajili ya kushuhudia.
He's not there but to testify.
Kitakachofanyika ni nini?
What will be done?
Kikombe kile ambacho mganga wa kienyeji ananywa ile kahawa, na wewe mtumishi wa Mungu hicho hicho kikombe unakinywea,
The same cup that to which doctor partake, and you servant of God, you partake.
kutakuwa na mamlaka ya kiungu mahali hapo?
Will you have the authority of God?
Kutakuwa na matokeo mahali hapo?
Will you have the outcome?
Labda uende pale kwa kusudi la kuokoa wale watu, sio kwa sababu unataka ukanywe kahawa kwenye kijiwe cha kahawa, alafu ukija hapo unasema katika jina la Yesu pepo toka, wakati kikombe alichonywea mganga wa kienyeji na wewe umekinywea,
Just go there by the purpose of saving, not because you want to drink coffee. Then you come here, you rebuke in the name of Jesus. Why the cup that partaken with the witch doctors, you partake.
manake mmeshare anointing.
That you share an anointing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray the Lord.
Hebu tusomeke na tutambue nafasi zetu katika utumishi wetu.
Let us be a good an example and understand our position in our circle.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Nani amenielewa?
How many of you understand?
Nani amenielewa?
How many of you understand?
Nenda katengeneza mahusiano mazuri na watu wako unaowachunga.
Go and create a relationship with your people.
Mtu ambaye unamdharau,
The one you despise, that you don't think will be important.
ambaye humzanii, Biblia inasema wale wanaowazania kwamba hawafai kwenye ufalme wa Mungu wana maana sana.
The Bible says, the one who you think cannot enough in the kingdom of God has many importance.
Heshimu kuanzia mdogo mpaka wa juu.
Respect the junior to the senior.
Tengeneza mfumo wako vizuri, watu wako wakufurahie.
Create your system. Let your people rejoice your presence.
Mimi huwa nawaambia mpaka watumishi hapa, nawaambia njoni mnishauri.
I used to tell my people, just come and advise me.
Wako hapa viongozi wangu watawala,
My leader here will tell you, come and advise me.
nawaambia hebu njoni mnishauri katika hiki, naona kama nimefika mwisho.
In this, I have come to an end.
Hebu njoni, njoni.
Just come.
Na wasiponishauri nawaambia kwa nini hamnishauri?
And if they don't advise me, I ask, why don't you advise?
Nisipoona washauri wanakuja ofisini kwangu, mimi huwa nawauliza, nyinyi mmewekwa kuwa washauri, kwa nini ofisini kwangu siwaoni?
If I don't see the counselor come to my office, I ask, you have been appointed to be the counselors. Why I don't see you in my office?
Hello?
Hello.
Nimetengeneza mazingira ya kwamba
I create a circumstance.
yani kweli mimi ni kiongozi,
It's really I'm the senior,
lakini siwezi kuifanya kazi peke yangu.
but I cannot do this work myself.
Nitaifanya kazi tukiwa katika ule umoja.
I will do it in a communion.
Ukisoma ile Waefeso 4:11 anasema na sisi sote tutakapofikia umoja wa nini?
When you read Ephesians 4:11,
Wa imani,
when we reach the unit of faith
ili kuujenga mwili wa nani? Wa Kristo.
to edify the body of Christ, when we return to our centers, let us create a unit.
Hebu tunaporudi kwenye vituo vyetu tutengeneze umoja. Umoja kati ya kiongozi na viongozi,
A unit between leader and leader,
umoja wa maaskofu na wachungaji.
bishops and pastors.
Tutengeneze umoja ili kazi ya Mungu iweze kwenda sawa.
Let us create a unit for the work of God to move on.
Hebu simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Mwambie mtumishi.
Tell your neighbor, servant.
Nimesema mwambie mtumishi.
I said, tell your neighbor, servant.
Tunahitaji kutengeneza umoja.
We need to create a unit.
Tunahitaji kutengeneza ule umoja.
We need to create that unit.
Hebu watembelee wawili watatu, waambie mtumishi, mtumishi, mtumishi.
Just walk to two or three neighbors.
Nisije nikasikia unagombana na fulani.
And I don't want to hear you quarrel with others.
Hebu muulize, hivi wanakusemaje wewe kanisani kwako?
What are they speaking about you at your church?
Kanisani kwako wanasema wewe ni nani?
What are they saying about you?
Wanakuzungumziaje kanisani kwako? Ni mbabe? Ni mtu wa namna gani? Wanakuzungumziaje?
What are they speaking about you?
Lakini muulize, hivi mke wako anafurahia kuwa na wewe ama mume wako anafurahia kuwa na wewe?
And even if we ask, is it your wife or husband rejoice to be with you and rejoice your servanthood?
Anafurahia utumishi wako? Au ukifika nyumbani unafungaga kila kitu?
Or you come home and you fast everything?
Akikwambia mama njoo chumbani, unasema nimefunga,
When you tell you come to the room, you said I fast.
nipo kwenye maombi. Mahusiano yako yakoje? Unahubirije familia yako?
What is in your relationship? What are you preaching in your family?
Unasema kuna ratiba fulani naenda huko.
You say there is a schedule that I'm going.
Mwambie mahusiano yako.
Tell your fellow a relationship.
Mwambie hivi mpenzi wako anaenjoy utumishi wako na anaenjoy kuwa na wewe?
Did your wife or husband enjoy your position?
Watoto wako wanaenjoy kwamba wewe ni baba ni mama, na wanaenjoy kwamba wewe ni mtumishi?
Does your children enjoy that you are a servant?
Nani mume wake au mke wake anaenjoy utumishi na anaenjoy kwamba yeye ni mme au ni mke?
Whom one of you here, his family are enjoying your servants?
Nyosha mkono wako.
Raise up your hand.
Sio kwamba unafungaga kila kitu.
It is not that you fast everything.
Umwambie kwamba nimefunga.
You don't tell them that you fast.
Wana enjoy.
Did they enjoy?
Mbona msemi? Muulize mpenzi wako ana enjoy?
Is your lover enjoy?
Muulize ana enjoy kweli? Anakuita baby?
Ask them, are they really enjoy?
Kama ana enjoy jipigie makofi.
If they enjoy, clap your hand for yourself.
Swali la pili.
Another question.
Muulize hivi mchungaji wako anafurahia kuwa na wewe?
Does your pastor rejoice to have you?
Anafurahi kabisa.
Is he rejoice?
Tulimsikiliza mtumishi wa Mungu jana Dr. Faith.
We heard a man of God, Dr. Faith.
Alizungumzia akasema,
He spoke and said,
inapofika swala la Mungu,
when he reached to God, what he is doing.
huwa anafanyaje? Na ikifika swala la nyumbani huwa anafanyaje?
And when he reached to home, what she was doing.
Lakini swali la pili jiulize,
But another question is,
hivi mtaani kwangu,
in my street,
unajua kuna watu wameokoka, alafu jirani yake hajui kama ameokoka.
there are people who are saved, but their neighbors don't know that they are saved.
Yaani mmepakana tu kampaka kadogo tu hivi, lakini hawajui kwa sababu
Your neighbors, they don't know because
hutaki kujionyesha kwamba umeokoka.
you don't want to show that you are saved.
Kuna mtu hata Biblia hawezi kuionyesha.
Others cannot even show the Bible.
Kuna mtu wa mama au mnatembea na mikoba hizi za wamama, unakuta mle ana vitenge ameweka mle.
And the ladies, you hold your bags.
Akiwa kanisani kuna kitu anavaa.
And in the church, you wear something.
Akitoka kanisani anaonyesha nguo nyingine ya mtaani.
But out of the church, you show you are half naked.
Sasa je, wanajua umeokoka?
That they know that you are saved.
Sikiliza.
Listen.
Kanisa litajengwa na mahusiano mazuri.
Church will be edified by the good relationship from the church to the street.
Kuanzia kanisani mpaka mtaani. Nyosha mikono yako juu.
Raise up your hand.
Sema Baba,
Say, Father,
Nijalie kuwa na mahusiano mazuri
Grant me to have a good relationship
kati yangu mimi na viongozi wangu,
between me and my leaders,
kati yangu mimi na waumini na wachunga,
between me and those that I pastor,
kati yangu mimi na wanaonizunguka.
between me and those who surround me.
Nijalie kuwa na mahusiano mazuri.
Grant me to have a good relationship.
Nijalie kuwa na mahusiano mazuri.
Grant me to have a good relationship.
E Baba, katika uongozi wangu niongoze sawasawa na mapenzi yako.
Oh Father, in my leadership, lead me according to your willings.
Sio kwa sababu mimi ni kiongozi, sio kwa sababu mimi nina mamlaka fulani.
Not because I'm the leader, not because I have authorities.
Niongoze kwa sababu ya wewe umetaka niongoze.
To lead because you want me to lead.
Hebu omba kwa dakika chache.
Just pray for the few minutes.
Omba kwa dakika chache.
Pray for few minutes.
Mwambie Baba akujalie kalama ya uongozi.
Tell the Father to grant you the gift of leadership.
Mwambie Baba nisaidie kuwa na kalama ya uongozi ndani yangu.
Assist me to have the gift of leadership.
Wale ninaowaongoza wafurahi,
Let those that I lead rejoice.
waione furaha ya uongozi wangu.
To see the joy of my leadership.
Omba roho ya mauongozi ndani yako, kwa sababu ile ni kalama.
Pray the spirit of leadership. Because that is the gift.
Anasema ukitaka kalama omba.
He said if you want a gift, pray.
Tunahitaji tuone hayo maongozi ndani yako, tuyaone matokeo ndani yako.
We need to see the leading, to see the outcome.
Sema Bwana Yesu, kuanzia saa hii hakuna chochote kitakachonitenga
Say, Lord Jesus, from now on, nothing will depart me with your people, with my leaders.
na watu wangu na viongozi wangu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
E Baba, chochote kinachoingilia kati, kinachotutenganisha katika utumishi wetu,
Oh Father, anything that interferes, that separates me in my position,
hiyo nguvu haina mamlaka kuanzia sasa.
the power have no authority
Kati yangu mimi na maselilida, kati yangu mimi na maaskofu, kati yangu mimi na viongozi, kati yangu mimi na wachungaji, kati yangu mimi na HQ, hakuna chochote wala agizo lolote litanitenga na kusudi lako kuanzia saa hii, katika jina la Yesu.
between I and the cell leaders, between I and my bishops, between I and the leaders, between I and pastors, between I and headquarters, nothing or any command that will depart me from your will. From now, in the name of Jesus, I see this prayer.
Ninatia muhuri maombi haya na hakuna awezaye kuondoa muhuri huo, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
No one will remove the seal. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
Jipigie makofi.
Clap your hand for yourself.
Wewe ni kiongozi bora.
Clap your hand for yourself.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hebu mshangilie Mungu.
Hallelujah.
Hebu jitambulishe mbele za Mungu.
Celebrate the Lord.
Mwambie Bwana nipo naendelea.
Introduce before the Lord. Tell him I continue to persist.
Riba ya paa. Yende ribokosekea. Hebu mshangilie Mungu.
Celebrate the Lord.
Shangilie Mungu. Shangilia Bwana wa mabwana. Shangilia Mungu wa Efatha. Shangilia Mungu wa Efatha.
Celebrate the God of Efatha. Celebrate the Lord.
Shangilia.
Celebrate.
Oribosakaya. Nina akili kuliko wakufunzi wangu. Shangilia. Ninayo imani ya kuwasukuma milima. Shangilia.
Celebrate.
Ha. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bado hujatikisa mbingu.
You have not yet shaken the heaven.
Sijaona bado, yani naona.
I have not seen yet.
Amen.